Pozi kama jina lako.
Eh, kama unavyoniona.
Sawa. Sasa mimi nisiseme mengi. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kuna kazi nataka nikupe.
Ha, mie tena? Hata usijali, naisikiza hiyo kazi, kazi ipi?
Kama utakuwa tayari kuifanya basi utapata donge nono.
We.
Labda nikwambie, kazi yangu ni moja tu. Nina kaka yangu mmoja ana changamoto. Yeye ni mkubwa wa familia lakini anatuaibisha sasa. Kwa sababu tangia nimfahamu na niishi naye sijawahi kumuona na mwanamke hata siku moja. Sasa sijui hawezi kutongoza ama ana tatizo gani. Na amekuwa akiogopa wanawake sana. Yaani yeye masuala yake ni pombe na masuala yake mengine mengine, ila muda na wanawake. Okay, nisiongee mengi. Mimi nahitaji umtongoze. Na ukishamtongoza ufanye naye mapenzi.
Yaani hayo ndo mambo yangu. Nafikiri unanijua vizuri. Kumtongoza tu ni swala tu la muda mfupi. Hata usijali. Shida sikumtongoza na kulala naye. Hata usijali.
Oh.
Hela unayo, sio unanileta hapa unanijaza bichwa afu pesa hauna.
Achilia mbali kuhusu hela. Labda nikwambie wewe unataka shilingi ngapi mimi nikulipe?
Unaniambia mimi tena kazi ya kwako?
Chagua, nataka nikulipe shilingi ngapi ili ufanye kazi vizuri.
200,000.
Sawa. Sasa sikia, 200,000 ndogo, mimi nitakutunzia 100,000.
Kweli? Ndio maana nakukubali sana.
Haina shida.
Ulikuwa wapi siku zote?
Nakutumia hapo hapo.
Sawa.
Nakutumia advance, kwa hiyo utaiona. Mimi nina imani na wewe, acha niweke imani kwako kwa sababu kuna mwenzako mmoja nilimpa kazi. Alisema hivyo hivyo, lakini matokeo yake akashindwa ile kazi.
Wewe naye mimi hukuniona au kitu gani, namba zangu hauna? Eh? Mimi ndo Mapozi wewe, nishakaa Zanzibar, nimeshavuruga ndoa za watu huko, si unaelewa? Yaani mimi hayo ndo mambo yangu anaoniweka mjini, nishaharibu sana ndoa za watu.
We.
Eh. Kwa hiyo hilo ni swala tu la muda mfupi.
Kwa hiyo yani wewe ndo kile kidudu mtu cha kutekenya tekenya ndoa za watu.
Sina shombovu kama unavyoniona.
Kiukweli labda nikupongeze, kazi yako ni nzuri.
Usijali, yani hiyo kazi yako. Hapo mbona hamna kazi?
Kwa hiyo kazi imeisha.
Yaani mimi si, yani naingia kwenye nyumba za watu ni kubwa. Sawa, naenda kufanya matukio makubwa. Sasa hiyo ni kazi.
Sasa okay, mimi nimekuelewa na imani sana na wewe. Kwa hiyo labda tu niseme ukifanikisha mimi nitakuongezea tena 100,000. Mimi nafikiri limeisha.
Poa basi, haina noma. Haina noma.
Nakuamini sana.
Yaani usijali. Yaani mimi hayo ndo mambo yangu ambayo yananiweka mjini. Hayo ndo mambo yangu.
We.
Huyo kaka wenyewe anajifanya chizi, akiniona atadata, uzuri akili yake yote itamkaa sawa. Nafikiri unanijua.
Basi sawa, kwa kazi imeisha. Oh.
Kazi imeisha, nimekwambia ondoa nini? Wasiwasi. Sawa.
Okay. Basi sawa, mimi nafikiri utakapokamilisha hiyo kazi utanipigia simu.
Nipe wiki hizi. Tena wiki mbili nyingi, wiki moja.
Umeona wiki moja nyingi. Sikiliza. Wewe fanya siku tatu tu.
Basi fresh. Akishindikani kitu mbele ya Mapozi.
Ndio hapo napokubali.
Haina noma mwanangu.
Yaani kazi ngumu kwako inakuwa nyepesi.
Eh.
Sawa sawa, haina shida.
Ndio vipaji alivyotugea Mungu hivyo tena.
Basi sawa, mimi ngoja nikaangalia mambo yangu mengine, nafikiri ndio hivyo.
Haya, poa.
Pamba sikuelewi.
Unielewi vipi?
Ina maana umesahau mpango wetu wa mwisho tulipanga nini?
Sio kwamba nimesahau, ila sijapata hiyo hela bado.
Sasa kama hujapata hela unategemea mimi nitaishije? Au unategemea mimi na wewe tutaendelea kuwa hivi mpaka lini? Kwa sababu hapa mjini nataka nivae, nipendeze, ni shine, eh? Alafu isitoshe rafiki yangu ana birthday. Rafiki mimi nitawakaje pale? Alafu nisha promise mimi nitaingia nitashine kule kote.
Naelewa mpenzi wangu, ila nipe siku hizi mbili, kuna mishe nimepata. Ikitiki tu nakupatia.
Kwa hiyo ina maana mimi nisivae, leo nisile, nisifanye mahitaji.
No baby, utavaa. Nisikilize basi, mbona hutaki kunielewa? Utavaa, utasijui utafanya chochote unachokitaka wewe.
Baada ya siku mbili, nipe tu siku mbili tu na kuomba mpenzi wangu.
Nisikize nikwambie. Tena nisikize kwa makini. Hivi unajua mimi nilikuwa bahati mbaya tu. Na kilichofanya mimi nikupende ni pesa zako. Una muonekano wa kunizidi cha kwanza. Alafu cha pili, tena hata sijui nikwambieje kwa sababu nakuonea hata huruma. Ili uwe na mimi, uweze kufanya chochote na mimi lazima uwe na pesa. Hapa mjini. Sisi mabisho, ma brother men, tunataka wanawake wenye chama. Sasa mama hela huna. Sasa mtu alikuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana hela kweli?
Nilikuwa sikupi hela.
Ulikuwa unanipa, sasa hivi huna.
Sasa usubiri, nimekwambia. Subiri nitakupa. Baby, naomba twende kwako mara moja.
Baby, twende kwako mara moja, nimekumisi.
Nimekumisi.
Nachokiongea unakielewa? Hata sikiza kwa makini nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana hela. Nadhani mwenyewe unaniona. Mimi ni mwanaume nataka gharama. Nipendeze, shine, eh. Kwa maana kama una hela mama, ishia.
Lakini baby, kwa nini unanifanyia hivyo?
Oji kwa sababu mnakufanya hivi? Kwa sababu una chambi, hela ndio kila kitu. Au mimi niondoke?
Hamna, nimekumisi.
Mimi nimekumisi. Oya. Kanyaga hii nyasi kaganda, pita kure. Kija na hela utakuja. Ala. Kinajileta leta baby, baby, baby. Mapenzi ya kupendana zamani, njoo kwangu na pesa.
Kwa ndo hivyo kakaangu. Nimekuona leo kama bahati, nimekuelewa. Sasa ndo nini tena hiyo?
Hamna bwana.
Yaani nimekuelewa.
Yaani unajua ukiwa unazungumza, yani uniguse hata mara moja moja, usiniguse sana. Kidogo hapo hapo hapo.
Kosa tunafanyaje?
Tunafanya kuhusu nini?
Mimi
Ngoja kwanza. Unajua mimi kiukweli, labda tu nikwambie ukweli, katika maisha yangu yote masuala ya mapenzi mimi nilishayachaga miaka 10 iliyopita nyuma. Na kibaya zaidi, katika chumba changu mimi hajawahi kuingia mwanamke huu mwaka wa 10. Sasa ninawaza, ninajifikiria, je, nitaweza vipi kumuingiza mwanamke hali ya kuwa mwaka wa 10 chumba changu hajawahi kuingia mwanamke?
ndo ishatokea tena, utaweza tu. Kwani cha ajabu kitu gani?
Naongopewa.
Unajua watoto 2000
Watoto 2000 bwana, shughuli yao sio ndogo. Nishapata story moja kwamba watoto 2000 wakiamua la kwao linakuwa.
ndio hicho.
Na wao bwana, ngoma yao huwa ikeshi, inapigwa mpaka mida saa 6 basi.
Sasa usisubiri vya kuhadisiwa, sawa? Nataka ushuhudie mwenyewe leo uwaone watoto 2000 wapoje. Si unanielewa?
Lakini mimi nawaza sasa, mimi mwenzako mimi sijielewi, sijui nitawezaje
Utawezaje vipi?
bana. Niache tu nende nyumbani.
Bwana,
Hiyo sauti yako imerudie tena hapo. Ni kama inanishawishi, basi niache tu niende nyumbani.
uende kufanya nini nyumbani?
Ongea vile bwana, acha basi niende nyumbani.
Bwana, njoo.
No mimi.
Acha basi bwana hayo mambo yako. Kwa hiyo tumekubaliana, si ndio?
Mimi bwana nimekubali, nimekataa, yani sieleweki eleweki.
Sasa kwa nini iwe hivyo?
Mimi nawaza sasa mimi nitawezaje? Mimi kama Jux tunakaa kidogo kwa nyuma pale. Alafu mimi kama kuku tu, yani zofu hali.
Wewe usijali bwana, kwa vile mimi nimekupenda basi mengine yote hayo mengine yote achana.
Hata ya kuku.
Acha.
Kuku sekunde lakini.
Sawa, mimi nimekupenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Basi naomba nikukisi kidogo.
Ai, sasa hapo ndo itakuwa mtihani.
Mtihani kwa nini?
Ukinikisi tu mimi mambo yangu yote yanakwisha hapo hapo. Nachafuka kabisa. Nachafuka kabisa, yani naloana. Nakuwa lowe lowe. Ndugu yangu mmoja hivi anaitwa Tisha. Kidogo tu naloana.
Bwana, sio hivyo.
Kweli. Basi mimi naomba tukakisiane nyumbani.
Sawa tu.
Home.
Kwa umekubali, si ndio?
Kwa sababu katoto ka 2000, acha tu nikubali.
Haya twende.
Mambo yale yanakuwa mazito.
Sawa.
Oh, hey, hey. Dribble, amazing dribble. Jamani.
Tu nimekuona. Kazi gani zile?
Kwani na kipindi mimi nilivyokupa kazi nilikuelezaje?
Nisikilize. Yule kakako sio mtu. Akili vizuri kichwani hana. Sawa. Tumekaa vizuri ile siku nimempanga kapangika. Tukazama geto. Kufika geto eti analala usingizi. Yaani kalala kabisa usingizi kama yupo peke yake.
Amelala.
Kalala anakoloma.
Sasa hilo ni tatizo kwa kweli. Sasa na wewe utaruhusu vipi alale? Yaani wewe ni mwanamke, kwa nini yani uruhusu alale, yani alale?
Hivyo kwa mimi unavyonijua huwaga nashindwa kitu.
Haushindi. Sasa mimi nashangaa unaposema kwamba amelala.
Yaani nimetembea nchi kibao, sehemu kibao, nimekutana na watu. Sawa, hizo sehemu zingine naenda hadi nahatarisha uhai wangu. Lakini kwa kile kituko, lile lichizi limbwa kakako, hapana kwa kweli. Sijai kuona.
Yaani hapa mimi naumiza kichwa hata sijui nimsaidiaje. Kwa sababu hivi vyote ninavyovifanya namsaidia yeye. Mimi napunguza, napoteza hata hela za chuo. Nahangaika ili yeye atoke kule alipo, akae sawa anyooke. Lakini hivi unavyoniambia kwamba amelala, mambo makubwa.
Hivi mimi urembo huu hivi ukiniangalia hisia huwezi kupata kweli jamani. Nimefanya kazi kibao watu wenye pesa zao. Yule tu mimi anishinde yule, ana matatizo.
Wewe ulimkuta kalewa ama ulimkuta yuko sawa?
Ile siku ya kwanza tumepangana ile tunaenda geto, yuko fresh kabisa hajalewa. Siku ya pili ndo kalewa, nimemwashia moto hatari.
Sasa mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja na sikiliza.
Nakusikiliza.
Wewe usikate tamaa. Umeona? Maji ushayavulia nguo, inabidi uyaoge. Alafu kitu chengine na wewe sio wa kushindwa na kazi ndogo. Umeshaianza, imebaki sehemu ndogo tu ya wewe kumalizia.
Yaani na mambo mengi sana ya kufanya. Sawa. Yaani huu muda wangu niliopoteza hizo siku mbili siku tatu. Yaani hadi najuta. Sasa ngoja nikushauri kitu. Kabla ya haya yote haya, sijui kumtafutia wasichana, sijui nini, ushawahi kukaa chini na ndugu yako au na wazazi wenu kwamba kumpeleka hospitali kumpima afya yake?
Yule ndugu yangu ndivyo alivyo. Lakini mimi hapa nakuamini wewe. Alafu pia usikate tamaa, yani usichoke. Wewe umeshafanya ile kazi. Bado kidogo, kwani wewe hutaki pesa?
Pesa nazitaka sana na ndio maana nikakubali kazi yako. Sawa. Yaani ningejua hilo likazi lenyewe ndo la yule mtu yuko vile, hata nisingepoteza muda wangu. Siku nyingine tena, yaani naomba nitafutie mishe zenye pesa, sawa? Yaani zenye uhakika za watu ambao wako timamu.
Sasa hapa mimi nafanyaje?
Bwana, mimi naona tumalize tu hapa.
Maana wa kwanza ameshindwa, wa pili naye anashindwa.
Ndo kaka yako chizi tena, mimi naenda zangu na ishia zangu. Sifanyi kazi za mataifa.
Wewe na sikiliza. Wewe kama vipi sumalizie kazi, imebaki sehemu ndogo tu.
Sifanyi kazi za machizi, nishakwambia kaka yako hayuko sawa, hana akili timamu.
Sasa sijui nafanyaje. Hii imeshakuwa changamoto sasa. Nitajua cha kufanya. Kaka. Kaka, nilikuwa nakutafuta. Yaani unavyoona sasa hivi hapa, huu mguu ulikuwa wa kwako. Kuna vitu vyangu nimevitarget. Nije nikuangalie, je nyumbani upo? Na hilo swala limekamilika? Kwa sababu nishapigiwa simu hapa, nimeambiwa umenasa katika mtego.
Na mimi huu mguu kwa kwako. Na vizuri tumefanana, itakuwa vizuri sana.
Sasa kumbe nawe ulikuwa unanifuata. Basi niambie ehe.
Alafu wewe hivi sasa hivi kuna watu wanakutia kichwa eh?
Sasa hiyo imekaaje kaka? Kaka unanitukana. Tuheshimiane. Mimi natoaje kichwa sasa?
Sio wanakutukana. Hivi akili yako unachaji sawa sawa wewe. Kwa nini unanitafutia wanawake wanakuja nyumbani wanataka mimi kunibaka? Kweli? Kweli mimi wanawake wanataka mimi kunibaka? Wewe ananilazimisha kabisa, ovua nguo, ovua nini, alafu wanataka mimi kunibaka. Ah, hicho kitu hicho kitu wewe ndio chanzo na kuchukia wewe.
Sasa wewe hapo usichokielewa kipi kakaangu? Mimi nimekurahisishia. Wewe utatumia sabuni mpaka lini? Umeona bwana? Nikasema acha, ngoja nikutafutie wanawake.
Hao wanawake wawili utachagua mwenyewe, utampenda yupi mmoja, hata ukimuoa sawa. Sasa wewe kakaangu, sabuni kila siku unamaliza, umeshindwaje sasa hao wanawake kulala nao? Umeshindwaje hata mmoja? Umeshindwaje sasa? Wewe uone hapo kama nimekurahisishia?
Ndio wanawake wawili kwa mpigo. Bwana mimi nishakwambia masuala ya wanawake mimi sitaki. Mimi mke wangu sabuni tu ndio natamba naye, ndio kila kitu kwangu kwenye maisha yangu.
Yaani wewe mwanamke nakusogezea kabisa, bwana huyu hapa, ufanye kitu chochote, nikufungua suruali tu na kufanya vitu vyako vingine. Kwa nini wewe utatumia sabuni mpaka lini?
Bwana, angoja kwanza mkojoe kwanza, mkono umeibana.
Subiri sasa, tuheshimiane. Nataka ukojoe hapo, ukojoe vipi? Unajua kaka bwana, sikiliza. Kuna
Wewe mbona kuna sehemu nyingine unakojoaje?
sehemu gani nakojoa?
Padogodogo pale.
Tuheshimiane bwana, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kumbe siku hizi una heshima.
Yaani mimi natamani mpaka sasa hivi nihame kabisa huo ukoo wenyewe kabisa, ni uhame. Kwa sababu gani? Nikipita mtaani, bwana kakake fulani yule, yule si kakake nani? Unatia aibu kaka yangu, badilika basi. Yaani wewe mimi ndo ningekuwa mkubwa, afu wewe ndo mdogo na tabia hiyo, ningekutia hata makofi, hata fimbo ningekuchapa. Unatutia aibu bwana. Sikiliza. Mimi tu labda nikwambie, msimamo wangu uko pale pale. Wewe utabadilika na utatafutiwa mwanamke uoe. Hayo masuala ya pombe kaache, na hayo masuala ya sabuni uyaache, utake usitake. Tena ikiwezekana undugu ufe. Ufe, ufe.
Ufe, ufe.
Wewe pamoja na hapa ufe.
Zipigwe. Alafu wewe mtoto wewe, alafu ujue wewe kuna siri uijui.
Yaani kakaangu wewe alokuloga amekufa.
Mimi lologa shoga cha kwanza. Nini wewe?
Yaani mimi hata sijui nifanye njia gani ili wewe uwe sawa. Kwa nini kaka unakuwa hivyo? Jiheshimu basi.
Oh, unaniletea mimi bifu wakati usikijua, wakati baba na mama wanakutafuta mimi niliwashuhudia. Niliwashuhudia kabisa wanakutafuta wewe, afu unaniletea mimi wewe nani masura jibo jabu. Mzee anapiga miuno kabisa, nilimuona.
Kila mtu ananyosha mimi kidole bwana.
Tufanye hivi, mimi na wewe ndugu basi.
Ufe.
Toka.
Sikiliza kaka. Kama utaendelea na hiyo tabia yako, nimekuhakikishia tutakuja kuonana wabaya. Na mimi wanawake watakutafuta tu, nitakutafutia wanawake.
Okay, nenda. Toka, nenda. Nenda na safari.
Mimi ndo naenda, lakini nakwambia ndo hivyo.
Lembo, toka.
Kama
Hilo lione kwanza. Alafu mtoto nitamwambia mama kurudishe tumboni ukakae huko huko usizaliwe tena. Masuala kunichanganya changanya changanya akili yangu. Mimi wala sitaki bwana.
Ehe, kunifanyia siku ile vile ndo nini?
Wewe nani?
Wewe nani unijui au kitu gani?
Mimi nishakusahau wewe nani?
Niangalie usoni, unioni, uone wewe hapo.
Kumbe na. Sasa hivi
Kunizima data tu. Ehe, kunifanyia vile vitu vya ajabu kule kwako siku ile ndo kitu gani?
kitu gani?
Sasa mbona unaniuliza mimi? Nakuuliza swali, kwa nini umenifanyia vile vitu?
Kwa nini nimekufanyia nini?
Umesahau?
Sasa si mambo tu ya kawaida kwa maisha hayo.
Kwa mimi pale nimekuja kulala ile siku kwako.
Wewe unazungumzia masuala ya kulala. Kwani ulalaje?
Ni huyu kumbe mbwa jamani. Hivi unajielewa kweli wewe?
Mimi sijielewi, mimi kama lapa sijielewi hata kidogo.
Tumekubaliana vizuri. Haya, twende tukalale. Tunafika kule tunaenda kulala usingizi. Ulisikia mimi nakufuata kulala usingizi kule? Kwangu godoro sina, kitanda sina, nyumba sina, mpaka nikalale kwako. Kubwa zima mindevu hii ya bure, kanyoe tu baba. Haina hata maana hapo kwenye kidevu chako.
Wewe kumbe ulikuwa unataka mambo mengine. Kwani masuala ya kulala kawaida. Umekuja nyumbani kule umekuja kulala. Mimi kwanza sichokijua masuala ya wanawake. Mimi mimi zangu sabuni.
Wewe unanichukuliaje wewe? Muone kama mbwa.
Mimi kweli mbwa, tena mbwa lile mbwa koko. Mimi jibwa koko, sibweke wala sing'ati na vitu.
Bora huyo mbwa kwako ana watoto, upo. Wewe una watoto, mashine yenyewe haifanyi kazi baba.
Mimi hii si kawaida.
Jogo wako hapandi mtungi. Yaani unajua unanishangaza sana wewe. Kwa nini ulikubali twende siku ile geto?
Nini?
Ulilazimisha.
Nilikulazimisha wakati ulikubali, ukiguswa kidogo unatekenya, zimekujaa, hutaki kwenda kuzitoa au ndo vile tena.
Oh, nini?
Jogoo hapandi mtungi, lione kwanza.
Wapi wapi? Unasekenyeka, asekenyeka, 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 asekenyeka.
Makubwa. Una akili kweli wewe?
Madogo yana nafuu. Madogo yana nafuu. Bwana sikiliza bwana, wewe achana na mimi. Achana na mimi.
Nisikize tena kwa makini sawa? Na ule ulikuwa mchezo. Yaani ungeingia kwenye 18. Yaani ungejuta kuzaliwa. Naomba
Ulikuwa mchezo we? Mchezo gani? Wa mchezo wa kubambiana au mchezo? Toka, toka. Toka, toka unitangoe. Mimi mwenyewe kitambo. Oh, usitokiliwa. Kule geto tunapendaga kule ni kulala tu. Na mimi mke wangu sabuni bwana, mimi na wanawake siwataki. Kwanza wanawake mimi bwana, wanawake hapana kabisa siwataki.